Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bana, kama tunavyofahamu ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeweza kusimama kwa muda kuweza kupisha michuano ile ya CECAFA Senior Challenge Cup inayofanyika pale kwenye jiji la Kampala nchini Uganda, ambapo ratiba hiyo itaweza kukamilika mnamo tarehe 19 Disemba 2019. Sasa ratiba itaendelea baada ya hapo michuano kuweza kukamilika, na ratiba ambayo imetoka inaonekana iko complex kidogo kwa vilabu ambavyo vitashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hasa mechi za Dar es Salaam Young Africans pamoja na mechi za Simba Sports Club kabla ya mchezo wao ule wa Januari 4 ambao utafanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ratiba ambayo imetoka kwa sasa, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans itacheza jumla ya michezo 5 kabla ya kuweza kukutana na klabu ya soka ya Simba tarehe 4 mwezi wa kwanza. Hebu imagine hiyo michezo itaanza tarehe 21. Hii ni baada ya kumalizika kwa michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup pale nchini Uganda. Hasa ratiba kama inavyosema, Yanga itacheza dhidi ya Iringa United kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup tarehe 21 ama tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kucheza mchezo huo, klabu ya soka ya Yanga itasafiri mpaka pale Mbeya kuweza kukabiliana na klabu ya soka ya Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine. Mchezo huo utafanyika tarehe 24 mwezi wa 12. Baada ya hapo, klabu ya soka ya Yanga itakabiliana na Tanzania Prisons katika uwanja huo huo wa Sokoine baada ya siku tatu, ambapo mchezo huo utachezwa siku ya tarehe 27 mwezi wa 12. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, klabu ya soka ya Yanga itarejea jijini Dar es Salaam na itaweza kukabiliana na Biashara United katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kabla ya hapo sasa ama baada ya hapo sasa ya tarehe 30, Yanga itakuwa na siku tatu tu za kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa tarehe 4 dhidi ya mahasimu wao wakubwa klabu ya soka ya Simba inayopatikana kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam, ambapo dabi hiyo itapigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kumalizika kwa dabi hiyo, Yanga itakuwa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar, afu itafuata mchezo dhidi ya Azam FC, lakini pia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kabla ya kumaliza ratiba yake ya Januari dhidi ya Lipuli ambayo itapigwa kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Hiyo ndio ratiba ya awali ya michezo hii nane ya kwanza ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakati huu wa mwezi Disemba, lakini pia kwenye mwezi wa Januari kuelekea kukamilisha ratiba zake mbalimbali. Kama tunavyofahamu, Yanga ilikuwa na viporo kadha wa kadha kutokana na kushiriki michuano ya kimataifa ile ya CAF Champions League, lakini pia ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ndo ratiba ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuelekea mechi ya klabu ya soka ya Simba ambayo itapigwa tarehe 4 mwezi Januari, lakini pia kama jinsi ambavyo nimeweza kukusomea kuelekea kwenye Sports Federation Cup, ile kombe la Azam. Lakini kwa upande wa pili sasa, watani zao wa jadi klabu ya soka ya Simba ambao wanasubiria kutangazwa kwa kocha mpya mpaka muda ambao tunazungumza hivi sasa, wao ratiba yao inaonekana sio ngumu sana kutokana na wao kuwa wamecheza michezo mingi sana hivi karibuni. Sasa ratiba ya mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inasomeka kama hivi. Tarehe 25 Disemba, ile siku ya Christmas, watakuwa na mchezo kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam dhidi ya Lipuli FC wanapaluengo wa kutokea pale mkoani Iringa. Lakini tarehe 28 mwezi Disemba watakuwa na mchezo dhidi ya KMC utakaofanyika kwenye uwanja huo huo wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni. Lakini baada ya hapo tarehe 28 watakuwa na mchezo dhidi ya Ndanda FC pale pale kwenye uwanja wa Uhuru. Mchezo huo utafanyika Disemba 31 ikiwa ni siku ya kukamilisha mwaka huu 2019. Mara baada ya hapo mchezo huo sasa Simba itapata siku hizo tatu za kuweza kujiandaa na mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans utakaopigwa Januari 4 kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kama tunavyoweza kuona, ahueni ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba ina michezo mitatu kabla ya kukutana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wakati wao Yanga wana michezo takriban mitano kabla ya kukutana na klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyofahamu, michezo ambayo Yanga itacheza kabla ya kukutana na Simba ni dhidi ya Iringa United, Mbeya City, Tanzania Prisons, Biashara United, alafu ndio watakutana na Simba. Wakati wenzao Simba wao wana mchezo dhidi ya Lipuli, KMC, Ndanda FC, alafu hapo watakutana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ndio ratiba ambayo imetoka na inaweza kuwa complex kidogo Kutokana na michuano hii ya CECAFA ambayo imeweza kuingilia kati hapa na kuweza kuharibu ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia shirikisho ama bodi ya ligi inaweza kujaribu kuendana na ratiba ili kwa sababu kama tunavyofahamu mwanzoni mwa mwaka ujao kutakuwa na michuano ya CHAN. Kwa hiyo ligi kuu inatakiwa iweze kucheza michezo yake kutokana na ratiba jinsi ambavyo imepangwa, ili wakati michuano hiyo ya CHAN ikifika isiweze kuharibu ratiba za ligi kuu soka Tanzania bara. Kama tunavyofahamu, wachezaji wengi ambao wanatumikia vikosi vya timu ya taifa ya Tanzania ambayo itashiriki michuano ya CHAN ni wachezaji wanaocheza vilabu vya ligi kuu hapa nchini Tanzania. Ukizingatia michuano ya CHAN ni kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kwa hiyo michuano hiyo kama ligi kuu haitakuwa imetimiza michezo yake kwa umakini na kucheza michezo kadri ratiba ambavyo imeweza kupangwa, itakuja kuharibu michezo ambayo ilipaswa kuchezwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ligi kuu inaweza ikaja ikarefushwa mpaka kufika mwezi wa 6 au mwezi wa 7. Kwa hiyo bodi ya ligi inajaribu kuweza kuzingatia ratiba hizo, ndio maana tunaona michezo hii ambayo nimeweza kukutajia ratiba zake hapo inaweza ikawa na mapumziko ya siku mbili. Kwa mfano mchezo wa Simba na Lipuli ni tarehe 25, alafu inapumzika siku mbili kisha inacheza tarehe 28 dhidi ya KMC. Baada ya hapo inapumzika siku mbili, inacheza tarehe 31 tena dhidi ya Ndanda FC kwenye uwanja wa Uhuru. Lakini kwenye auheni ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba michezo yake yote inacheza kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wakati klabu ya soka ya Yanga wao michezo yao ya kwanza itacheza mchezo wa kwanza dhidi ya Iringa United kwenye uwanja wa Uhuru, alafu itasafiri mpaka kule Mbeya dhidi ya Mbeya City pale kwenye uwanja wa Sokoine. Lakini baada ya hapo itakuja kucheza na Tanzania Prisons kwenye uwanja huo kabla ya kurudi kwenye uwanja wa Uhuru kuja kucheza na Biashara United. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi gani ambavyo ratiba hii kidogo iko complex, lakini hakuna namna ambayo inaweza ikabadilishwa kutokana na ratiba ambazo zimeweza kuingiliana na michuano mikubwa kabisa ya CECAFA Senior Challenge Cup ambayo inaendelea kule Kampala nchini Uganda. Lakini pia kama tunavyofahamu kuna michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo itafanyika kule Zanzibar mwezi Januari, na michuano hii haiwezi kuahirishwa kutokana na ukubwa wake pamoja na makubaliano ya mashirikisho hayo mawili. Lakini pia tunavyofahamu michuano ya CHAN ambayo itachezwa mwezi wa 4 kwenye nchi ya Cameroon kule ambapo timu ya taifa ya Tanzania imeweza kufuzu kuweza kucheza michuano hiyo itakayopigwa tarehe kule mwezi wa 4 kule nchini Cameroon. Kwa hiyo hivi ndio ratiba ambavyo jinsi ilivyo. Hebu niachie comment yako wewe kuhusiana na ratiba hii ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.